Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tunaishi katika zama ambazo Watanzania wana kiu kubwa ya mabadiliko na wameonesha mapenzi makubwa kwa chama chetu kama mbadala wa uhakika. Wanaotembea pande mbalimbali za nchi wanafahamu Wazalendo hivi sasa tunapendwa sana kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanywa na waasisi wa chama hiki. Chama hiki kilisukwa ili kiwe kimbilio kwa watu wanaonyanyasika katika mapambano ya mageuzi. Na kazi hiyo ya kutathmini, kutafakari makosa, kutafakari mapungufu, kutafakari nguvu zetu imefanywa kwa mkakati tangu tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2014. Na safari ya chama hiki imekuwa ni ya kujifunza mara zote kujenga chama kikubwa. Na mara zote Mwenyezi Mungu ameamua kutuneemesha. Kila jitihada zinazofanywa kukihujumu chama hiki zinafeli. Mara zote kila mtego wa kukinasa chama hiki unazalisha neema. Kwa hiyo sasa tumefika pazuri. Watanzania wanatupenda. Lakini mapenzi ni jambo moja. Mimi hutoa mfano na mtanisame Kiafrika, na sisi ni vijana, mturuhusu kuzungumza lugha hii. Kiafrika mtoto wa kiume utongoza. Lazima utongoze. Hey, una binti mzuri hivi, unampenda, unamtongoza. Akikukubali na wewe akakupenda, anakukubalia. Mnajenga familia madhubuti inayompendeza Mwenyezi Mungu. Sasa unaweza kuwa kijana hivi wa kiume mzuri, unapendeza, Mungu kakujalia. Kwenye vitabu vya dini kuna wanaume wanatajwa wamejaliwa na Mwenyezi Mungu mpaka akina mama wanajikata visu kwa ajili ya kushangaa huo uzuri ambao Mwenyezi Mungu amewajalia hao. Nabii Yusuf nadhani. Ukawa mzuri hivi, ukawa mdomo umekaa vizuri hivi katika kusema mengine, ukawa na tabia njema. Lakini sisi Kiafrika hiyo inaweza isikutoshe wewe kuweza kumpata binti wa kukaa naye mkajenga familia. Lazima useme, lazima umfikie mtu. Kwa hiyo inawezekana ukapendwa. Narudi sasa kwenye siasa. Ukawa kijana mzuri hivi, ukapendwa, ukakubalika hivi, lakini huwafikii watu. Kwa hiyo chama hiki kimeshapendwa. Chama hiki watu wanakitazama kama mbadala wa uhakika. Chama hiki wapenda mageuzi wanakitazama kama tunu ya kuwavusha. Hiyo haitoshi. Tunahitaji katibu mkuu ambaye ataelewa mahaba makubwa ya Watanzania kwa chama chetu. Yeye kazi yake ni ndogo tu, finishing, kuwafikia watu. Wanakupenda huko Newala, wapi Tandahimba, Mpanda, wapi Katavi, Pemba, wapi, kila sehemu. Lakini swali la msingi, umewafikia? Umekaa nao? Sasa huo ndio wajibu mkubwa tulionao. Mahaba yako juu pengine kuliko program zetu. Sasa tutahitaji katibu mkuu ambaye ataweza kufanya wajibu huo. Kwa hiyo kwa ujumla wake tunahitaji katibu mkuu ambaye atakifanya chama chetu kiendeshwe kwa kasi na ufanisi mkubwa, huku akiimarisha mshikamano, umoja na upendo ndani ya chama. Upendo unaanzia ndani ya chama. Ni lazima tumpate katibu mkuu ambaye hatayumba katika kuimarisha upendo ndani ya chama hiki. Jitihada zozote za kuondosha upendo ndani ya chama, hawe tayari kusema bora ni ukose katibu mkuu kuliko jitihada zozote zile zitazoondosha mshikamano, upendo, kuelewana ndani ya chama hiki. Mkishamaliza ndani ya chama na nje ya chama, maana anaanza ndani ya chama alafu mnakwenda nje ya chama, kwa maana kwa nchi. Kwa hiyo tutahitaji katibu mkuu wa namna hiyo. Sasa swali litakuja kwangu, katibu mkuu huyo ni nani? Yupo? Maanake waandishi mtakuwa na maswali, mimi nawajibu kabisa kwa sababu sitojibu hayo maswali. Swala la kwanza, Ado, wewe ndiye huyo katibu mkuu? Maana mimi nimechambua wakati tulionao, na kwa kweli orodha ni ndefu, hatuna muda wa kutosha. Wakati tulionao una sifa za kipekee. Angeletwa Bashange hapa afanye hiyo kazi ya kuchambua wakati, naye angeleta mambo yake kwa maoni yake, na angeletwa ndugu Dorothy naye ni msomi, angeleta uchambuzi wake. Wakati tulionao ni wa kipekee. Sasa huyo nani ataweza kuvaa viatu hivyo? Majibu yangu ni yale yale niliyoyasema mwanzoni. Mimi nikimtazama Dorothy Semu, Doro Sem ni katibu mkuu, kaimu katibu mkuu na mwenyekiti wa secretariat. Mimi ni katibu wake katika secretariat. Tunaheshimiana, tunafanya kazi vizuri, na alivyochukua fomu nimeona ni jambo jema, manake vikao vinachagua lazima vipelekewe watu wanaojaa, wakashindanishwa kule, chama kikitoka kinapata katibu mkuu bora kabisa. Kwa hiyo kuchukua kwake fomu na kutafsiri kama ni mtu makini mmoja amefanya nini, ameingia pale. Bashange tunamjua kiwa chama kile na hapa, na mpewa majukumu muhimu tu ya kimkakati, ni mtu makini, tunaheshimiana naye. Kuchukua kwake fomu kunaongeza ingizo lingine la mtu makini. Na mimi Ado nimepewa nafasi katika hiki chama, nadhani mtanitazama na mimi kama mtu ambaye nimeongeza katika orodha ya watu makini. Sasa nani huyu atatuvusha? Ni lazima tupewe wasaha, na wasaha upo kwenye kampeni. Ado sasa tuambie utakwendaje katika wakati tulionao. Ndio nitaeleza 1, 2, 3. Na bila shaka wenzangu nao tukipitishwa nao wataeleza 1, 2, 3. Na mwingine naye. Na pia milango iko wazi, msio waoga. Inawezekana kuna nafasi fulani inakusubiri wewe. Hiki ni chama cha kipekee, kimetoa fursa ya kugombea nafasi zote. Kuwezekana yuko mwingine naye atakuja naye atajieleza. Katika mchakato huu wa uwazi na kushindana, tutampata katibu mkuu atayoendana na kasi, viwango vinavyohitajika katika wakati wa sasa. Kwa hiyo waandishi, msiniingize katika mtego kwa kusema kama ni mimi ama la, tusubiri vikao vya uteuzi. 2014 tulikiita mbadala wa uhakika. Neno mbadala maana yake umeona mapungufu. Umeona mapungufu CCM na katika movement ya mageuzi kwa ujumla wake. Kwa hiyo unataka kutengeneza chombo kitachokata kiu ya wale ambao hawaridhiki kote huko. Sasa moja ya matundu tuliyoyaona sisi, siasa za Tanzania kwa sehemu kubwa zilikuwa hazina itikadi, ni siasa zisizokuwa za masuala, ni siasa za watu, watu wanaita wanakuja kujadili watu tu. Ndio unakuta CCM chama kizima kinaongozwa na PhD holder, mwalimu tunamheshimu, anafanya kazi ya kujadili tu, Zitto huyu Zitto, talk issues, jadili masuala. Tukaona hilo ni pengo. Lakini la tatu tukaona uzalendo wetu kwa nchi umeporomoka, ile misingi ya iliyoasisi taifa letu imedondoka, hakuna upendo nchini, hakuna mshikamano, hakuna udugu. Ndio tukasema tuanzishe chama ambacho kinasimamia hayo. Mimi mpaka sasa ninaamini kwamba chama chenye itikadi yake, kinachosimamia siasa za masuala na ambacho kinaienzi misingi ya uzalendo iliyoasisi taifa letu ni ACT Wazalendo. Na nina imani ya dhati kwamba mwelekeo huu tutauimarisha, na bahati nzuri tuna mkutano mkuu. Kazi ya mkutano mkuu ni kuimarisha sifa hizi. Hizi ni sifa zimetujengea sifa. Kwa hiyo naamini kwamba mkutano mkuu utaimarisha sifa hizi za chama chenye itikadi inayoeleweka, chama chenye uzalendo, chama chenye masuala. Kwa hiyo ukiniuliza tumefanikiwa vipi, ni kwamba iko wazi hiyo. Haya mambo yanaeleweka kwa Watanzania. Sisi, mimi nitakupa siri moja. Hata CCM hao wakiwa katika corridor, na wengine tunakwenda Dodoma, unakaa na wabunge na nini, unazungumza kama wanasiasa wa kitaifa. Yaani wanasema ACT katika hili mmetushika. Sababu hiki ndio chama pekee bei za mbaazi zikiporomoka, bei ya mbaazi ikiporomoka, tunajifungia ndani humu humu mnamuona. Tunafanya utafiti mbaazi miaka 10 ilikuwaje na shida iko wapi na nini cha kufanyika. Tukija hapa na waandishi, kuna muda mpaka mkao mnachoka sasa hizi place za mbaazi. Unakuja hapo unaitwa kwa ajili ya mbaazi na nini. Tunaeleza hata serikali yenyewe inakiri kwamba hapa palikuwa na uzembe wa kidiplomasia katika kupata masoko ya mbaazi. Korosho zikidondoka hatukurupuki, wakati mwingine tunatuma watu.
Nenda kaangalie mtandao wa supply ya salfa na viuatilifu vingine nchi nzima. Tukija tukisema serikali imeiba mabilioni ya salfa, tunakuja na issues. Kwani sisi hatujui kuna kufungwa? Mpaka useme uchumi umeporomoka, mpaka useme hapa kimeibwa hiki, mpaka useme hapa kuna viwanja wanataka kuuziana wakubwa, rais nani Makonda. Sisi ni wajinga? Tunafanya utafiti. Kwa hiyo hiki ndio chama pekee kinasimamia siasa issue based za masuala kwa ukamilifu wake, kina itikadi yake na kinasimamia misingi ya kizalendo. Kwa hiyo ndugu Malo, ukiniuliza amefanikiwaje, tumefanikiwa kwa sababu hata serikali yenyewe inafahamu, CCM wenyewe ukikaa nao wanajua ST bwana, nyinyi mna shida nyinyi. Na mwaka 2020 shida inaongezeka. Tunatuma salamu na nitahitimisha. Shida inaenda kuongezeka. Maana alikuwepo bwana mmoja pale bungeni, Zitto, Zuberi, Luyagwa, Kabwe. Lakini akiamua bunge leo lisimame linasimama. Sasa uchaguzi wa 2020 watake wasitake, ni lazima timu hiyo itakuwa madhubuti ndani ya bunge. Hawana namna. Unawezaje kuzuia mambo haya? Unataka kuharibu taifa? Maana ukitaka kuzuia upepo wa namna hiyo, unataka kuharibu hili taifa. Kwa hiyo mule ndani tunaenda kuwa top, na hizi sifa tulizokuwa nazo zinaenda kuongezeka. Kwenye mabaraza ya halmashauri huko ndio hali inaenda kuwa mbaya zaidi. Kule Zanzibar kule, na nimeshasema kwenye statement yangu, hawana manusura. Tunaenda kumalizia ambacho kipolo chetu cha muda mrefu, maana tulishapika tule, tujamalizia vitu vidogo tunaenda kumalizia. Kwa hiyo hizi sifa zetu tulizokuwa nazo zinaenda kuwa madhubuti zaidi mwaka na 2020, mwaka wa maamuzi, nimesema katika tamko langu. Sasa mnishukuru, baada ya haya yote tuliyasema, nirudie tena kushukuru kwa dhati ya moyo wangu kwa wale wote waliofika. Huyu ni ndugu Sudi, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa kule nimezungumza mambo ya tathmini ya kisayansi nini, si unazungumza na watu na washirikisha, nataka kugombea, uambiwa kuchague, muda hujafika. Sasa unataka kugombea dogo, acha na mimi nije hapa. Anakuja kunisindikiza, anaweza kusindikiza wengine. Kwa hiyo nakushukuru sana ndugu Sudi, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, kusindikiza. Nawaona wenye viti wa majimbo. Huyu ni mzee wangu mzee Butuni, yeye ni mwenyekiti wa jimbo la Kinondoni. Shukrani. Huyu ni ndugu yangu Mkumbi, yeye ni mwenyekiti wa jimbo la Ubungo. Shukrani. Wako wengi. Huyu ni ndugu yangu kutoka Temeke, Hafidhi. Huyu tena amesafiri kutoka Lindi huko. Kusikia bwana nataka kuchukua fomu, analazimisha kupanda magari usiku usiku kuja kushirikiana mambo. Si uongo, ni mambo hayo. Ndugu yangu huyu Rei amekaa hapa kama bodyguard, lakini anatoka Temeke pia katibu. Wako viongozi wengi. Ndugu Kabambula hapa katibu. Kwa hiyo kwa sababu ya tulivyokaa, lakini mimi ninachofahamu ni kwamba majimbo 10 yote ya mkoa wa Dar es Salaam. Sasa nataka kwenda pamoja na mimi, sikuwa na namna ya kuwazuia wasije kwenye shughuli hii kunisindikiza. Ndio kiongozi kutoka Ukonga pale. Majimbo yote wamekuja kutusindikiza. Kawe Rita anasema ndio tumeongoza hapa leo, watu wengi warefu kwa wembamba, wapana. Mbagala kule katibu. Nashukuru sana. Mambo haya tukiacha kimya kimya bila kushukuru. Na wengine ajitaja katibu wa Kigamboni. Namuona ndugu yangu Dick Maua pale, mpiganaji wa muda mrefu kabisa. Mimi mniruhusu tu niwashukuru wote. Namuona asipotajwa anataka campaign manager, muda bado. Na mturie. Na saa zangu tufuate misingi ya kampeni, tusipige kampeni mapema. Tukiache chama kifanye uteuzi, muda ukifika tutaona nini cha kufanya. Asanteni sana wote ambao mmekuja. Asante.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.